Karibu tena mtazamaji. Ikulu ya Rais hapa Nairobi imepata sura mpya, mabadiliko yakivutia umakini wa Wakenya wakati ziara rasmi ya Rais wa Guinea Bissau Umaro Sissoco Embalo. Muonekano wake wa kikoloni umebadilika na kupewa sura mpya, paa la matofali likiondolewa na jengo hilo kuezekwa na paa la tambarare. Hata hivyo, ukarabati huu uliogharimu mamia ya mamilioni ya pesa si mgeni, kwani marais waliomtangulia Rais William Ruto pia walifanya mabadiliko hayo, ila si kwa kiasi hicho. Ken Geshuhi anaarifu.
Wakati wa ziara rasmi ya Rais wa Guinea Bissau Sissoco Embalo katika ikulu ya rais siku ya Jumamosi, umakini wa Wakenya ulitekwa kutoka kwa mgeni hadi kwa sura mpya ya jengo kuu ikuluni. Tangu mwaka uliopita, ikulu hii imekuwa ikifanyiwa ukarabati ambao ulitengewa kima cha shilingi milioni 250 katika bajeti ya mwaka huu, ikitarajiwa kuwa ukarabati huo ungegharimu jumla ya shilingi bilioni 1.7 chini ya miaka mitatu ya fedha. Miongoni mwa mabadiliko ni kuondolewa kwa paa la matofali mekundu yaliyoezekwa zama za ukoloni na kuezekwa paa jipya jeupe na tambarare pamoja na kupakwa rangi nyeupe, vyote hivi vikipatia ikulu muundo wa kisasa na wa kuvutia. Hata hivyo, baadhi ya Wakenya mtandaoni wameonekana kutofurahia mabadiliko ya kiasi hicho, wakisema kuwa jengo hilo linafaa kuhifadhiwa lilivyo, kuhifadhi historia yake ya miaka 118 sasa. Ukarabati huu sio mgeni, kwani waliomtangulia Rais William Ruto pia walitenga mamilioni ya fedha katika ukarabati. Serikali chini ya Rais Uhuru Kenyatta ikitumia shilingi milioni 57 katika ukarabati wa ikulu ya Nairobi, milioni 42 ikulu ya Mombasa na milioni 35 ikulu ya Nakuru mwaka wa 2022. Mtangulizi wa Uhuru hayati Rais Mwai Kibaki mnamo mwaka wa 2009 pia alitumia shilingi milioni 239 kukarabati ikulu ya Nairobi, Mombasa na Sagana. Sio ikulu pekee. Katika bajeti ya mwaka wa fedha ujao, makao rasmi ya naibu rais mtaa wa Karen jijini Nairobi pia yanatarajiwa kufanyiwa ukarabati wa shilingi milioni 50 licha ya mtangulizi wake Rigathi Gachagua kuyafanyia ukarabati wa zaidi ya shilingi milioni 660 ambazo zilitumika kama mojawapo wa sababu za kumbadua. Ken Gashohe, KTN.